Ni siku ya Jumapili ambapo tunaendelea na kumalizia malizia na mtumishi wa Mwenyezi Mungu Sister Dorcas Kinyili, ambapo mpenzi mtazamaji, ninakukaribisha kwa kipindi hiki cha Manyunyu ya Baraka ili ukaendelea na kuchota baraka zako tunapoendelea na kumalizia hii wiki na mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Karibu tuchote hizo baraka pamoja.
Mtazamaji wangu na kusalimia katika jina la Yesu Kristu. Bwana asifiwe, asifiwe tena. Na kualika tukapate kusikia neno la Mwenyezi Mungu kwa pamoja kutoka kitabu cha Nehemia mlango ni wa 4 mstari wa kwanza hadi wa 6, na tukapate kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu uliye juu mbinguni, mfalme wa falme, nainua jina lako nasema ni asante kwa masaa haya ya asubuhi ambayo umenibarikia kusimama kwa ajili ya kunena neno lako. Asante kwa sababu ya msamaha wa dhambi na kuomba ukapate kunena nasi. Nitumie kama chombo nikanene ukuu wako sawasawa na mapenzi yako. Na ni katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu naomba. Amina. Mara tena na kusalimia katika jina la Yesu Kristo, mpendwa wa mtazamaji wangu, Bwana asifiwe. Kutoka kitabu cha Nehemia mlango ni wa 4 mstari wa kwanza hadi wa 6, neno la Mwenyezi Mungu lasema hivi: Lakini ikiwa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhibika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi, akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Je, watajifanyizia boma? Watatoa dhabihu? Au watamaliza katika siku moja? Je, watayafuta mawe katika chungu hizi za kifusi? Nayo yameteketezwa kwa moto. Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, hata hiki wanachokijenga, angependa mbweha, angebomoa ukuta wao wa mawe. Sikia, ee Mungu wetu, maana tunadharauliwa, ukawarudishie mashtumu yao juu ya vichwa vyao, ukawatoe watekwa katika nchi ya uhamisho. Wala usisitiri uovu wao, wala usifute dhambi yao mbele zako, kwa maana wamekukasirisha mbele ya hao wanaojenga. Basi tukaujenga ukuta, na ukuta wote ukaunganishwa kiasi cha nusu ya kimo chake, maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Bwana asifiwe. Naomba tukapate kujifunza kuhusu jinsi ambavyo utapata kuaibisha ama kupigana na dharau. Jinsi utakavyopigana na dharau. Kwa nini tujifunze kuhusu jinsi ya kupigana na dharau? Mahali ambapo tumesoma neno limetuhakikishia jinsi Nehemia wakati ambapo walikuwa wanaujenga mara tena ukuta, the discouragements that he faced. Na ndipo maana naomba tukajifunze jinsi ambavyo tutapigana na dharau, kwa maana walipata kudharauliwa. Na kulingana na neno la Mwenyezi Mungu, mstari wa kwanza hadi wa 3, neno limesema, lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta. Nehemia wamepata kujua ama kuelewa Sanbalati anaripoti ya kuwa wanaujenga mara tena ukuta. Kwa hivyo Nehemiah was aware of the enemy. Kwa hivyo mpendo mtazamaji wangu, nimetangulia kusema tutapigana na dharau haje, maana tutadhauriwa katika safari.
Utadharauliwa wakati ambapo unataka kulitenda jambo lako. Utadharauliwa wakati ambapo unalo jambo ambalo unataka kulitekeleza. Watu watakuona hauwezi, watakuchekelea, watauliza maswali, je, utaweza? Kwa hivyo ni jukumu lako, ni jukumu langu unjue adui yako. That is, you know your enemy. Na jambo lingine, ukijua adui yako, mstari wa 4 hadi wa 5 neno limesema, sikia he Mungu wetu, maana tumedharauliwa. Hili ni ombi ambalo hawa Wayahudi walifanya mbele ya Masia, mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo iwapo utataka kufaulu katika haya maisha, iwapo utataka kupigana na kila hali ya changamoto ama dharau yoyote ile, itakubidi usongee mbele ya Mwenyezi Mungu kwa njia ya kuomba. Na ile jambo lingine litakufanya uwe mshindi, kwa maana utanenewa mabaya, utapigwa vita za kila aina, utaambiwa hauwezi. Umeanzisha biashara, utaambiwa tutaona kana kwamba utaiendeleza. Umeajiriwa mahali, watanena waseme utaweza hiyo nafasi. Na ndiposa ukapate kuwa mshindi. Jambo moja, tambua adui yako, na ukimtambua songea mbele ya Mwenyezi Mungu kwa njia ya maombi. Na jambo la tatu, mstari wa 6, basi tukajenga ukuta. Work hard, usisite kufanya kazi, usisite kulitekeleza hilo jambo. Mpendwa mtazamaji wangu, iwapo utataka kuwa mshindi, fanya kazi. Hawa Wayahudi, Nehemia, Esther hawakusita kufanya kazi. Ingawaje vita zilikuwa vikali, hawakusita. Na ile jambo lingine, mstari wa 7, lakini ikawa Sanbalati na Tobia na Waarabu na Waamoni na Waashdodi waliposikia ya kuwa kazi ya kuzitengeneza kuta za Yerusalemu inaendelea, na ya kuwa mahali palipobomoka panaanza kuzibwa, basi wakaghadhibika mno, wakafanya shauri wote pamoja kuja kupigana na Yerusalemu na kufanya machafuko humo. Bali sisi tulimwomba dua Mungu wetu, tena tukaweka walinzi. Hilo ndilo jambo ambalo naomba linalo tulishike, kuweka walinzi. Usije ukapigana peke yako, bali weka walinzi. Hata siku hizi, in every organization, for it to succeed, walinzi wako ambao hulinda usiku, hulinda mchana. Maana utapigwa vita, utaibiwa vitu vyako vya dhamani. Kwa hivyo weka walinzi. Hawa Wayahudi Nehemia waliweka walinzi katika malango, ndiposa waendelee kufanya kazi. Na hakika tutaona baada ya siku 52 walimaliza lile kazi. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji wangu, katika haya maisha utapatana na lot of discouragements, utadharauliwa. Je, ukidharauliwa utakoma kufanya kazi? Ukidharauliwa utakoma kuendelea kulitimiza ndoto lako? La hasha. Songea mbele ya Mwenyezi Mungu, tambua adui yako, weka walinzi na ufanye kazi pasipo kusita. Na zaidi ya yote, you focus towards your goal, na utakuwa mshindi kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Nehemiah and his companion walikuwa washindi baada ya siku 52. Nasi tukiyazingatia hayo tutakuwa washindi. Wacha Bwana akatuwezeshe Ndiposa tukakuwe washindi katika haya maisha. Bwana atubariki na bariki neno lake. Amina. Tupate kuomba. Baba Mungu wetu uliye juu mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, nainua jina lako nasema ni asante. Asante kwa sauti yako. Iwapo tutataka tuwe washindi kupigana na dharau za kila aina, tumejifunza mambo ambayo ni ya muhimu, yale ambayo tunastahili kuyazingatia. Naomba ukatupe kuyatenda na kuyazingatia sawia na mapenzi yako. Bariki mpendwa mtazamaji, muinue kiroho, muwezeshe. Siku ya leo ni siku ya ibada. Naomba ukatutawalie tuendapo katika ibada ya hekalu lako, tukapata kukuabudu katika ukweli na katika roho, tukibarikiwa kwa pamoja katika ibada ya siku ya leo. Sifa na shukurani zitakurudi ukiwa katika kiti chako cha enzi. Asante Mwenyezi Mungu kwa maana umesimama nami wiki yote, nimekuwa nikinena neno lako na kuomba neno lako lisije likapita bure, bali neno lako likafikie watu wako. Neno lako likatutie nguvu, na zaidi ya yote tukawe mwanga. Wiki yote tumejifunza mambo mengi, tumejifunza kuwa vielelezo, tumejifunza Mfalme kuwa na maelewano, tumejifunza kutembea kiroho, tumejifunza jinsi tutakavyoenenda jinsi tutakavyoenenda Mfalme kiroho, kutimiza tunda lako, tunda la upendo, tunda la furaha. Zaidi ya yote tumejifunza mengi zaidi. Yote ambayo tumejifunza wiki yote, naomba yakawe ya mazao kwetu. Asante kwa maana utatenda na utajidhihirisha kwetu. Lolote lile twalihitaji, Roho wako Mtakatifu aendelee kutuombea kwako kwa kuungwa kusikotamkika. Tukiona hitimisho tukushukuru, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu twaomba. Amina.
Jinsi ya kupigana na mambo ambayo yanavunja moyo. Ni Jumapili ambayo ninaamini ya kwamba umeweza kutiwa nguvu kabisa. Endelea kupigana hizo vita ukijua ya kwamba kuna yule ambaye anakupigania. Nehemia hakuweza kuvunjwa moyo na adui zake. Hakuweza kusikiza yale adui zake wanasema, yale madharau ambayo aliweza kumuonyesha. Yaani alidharauliwa mpaka kuchekelewa na kuonyeshwa, hata kuambiwa ya kwamba ule ukuta ambao wanajenga, hata yani mnyama fulani akaambiwa ya kwamba hata huyo akifika kwa ukuta tu ni kuanguka. Lakini Nehemia hakujali hayo. Nehemia hakujali hayo madharau ambayo aliweza kuonyeshwa, hizo stori ambazo aliweza kuongea, hayo mambo ambayo waliweza kuona ya kwamba hawezi, wakaona ya kwamba hawezi, na huo ukuta hawezi kujenga tena. Lakini Nehemia aliweza kuendelea. Alijua adui yake na aliweza kupigana nao kupitia maombi. Na wakati ambapo alikuwa anajipeana mbele zake Mwenyezi Mungu kupitia kwa maombi, Mungu aliendelea na kumtia nguvu. Mtazamaji wetu, endelea na kutia bidii katika maombi. Endelea na kuomba Mwenyezi Mungu. Usisikilize yale yote ambayo maadui wako wanakusema. Usisikilize yale yote ambayo watu wanakusema. Watu wanakuvunja moyo, ilo ambalo wanasema ambalo uwezi. Endelea na kuamini na kujitia nguvu na kusema ya kwamba nitaweza katika kupitia yule ambaye uniwezesha, ambaye ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani amini hilo tu kama Nehemia, na usije ukawasikiza. Sema utaweza.
Sema hilo ambalo uliweza kuanzisha utaweza. Sema kile ambacho wanasema ya kwamba utafika mahali au utafika mbali, sema katika jina la Yesu Kristo utaweza kufika. Watoto wako walisema hawatasoma, wataweza kusoma katika jina la Yesu Kristo. Waliweza kusema familia yako haitaendelea, itaweza kuendelea katika jina la Yesu Kristo. Amini huyo Mwenyezi Mungu kama Nehemia. Pigana hizo vita kupitia maombi na uamini Mwenyezi Mungu yuko, na Mwenyezi Mungu atakuwa mbele yako na atakutangulia, na utaweza kumaliza ukiwa mshindi kama vile Nehemia ambavyo aliweza kumalizia kujenga huo ukuta akiwa mshindi na adui akaweza kuaibika. Ninakutakia ibada njema. Mungu awe pamoja nanyi, Mungu awabariki na Mungu akaweze kuwaonea mema yake. Sister, tumeshukuru mbarikiwa, ni kwa sababu hiyo wiki yote umekuwa ni wa baraka kwetu, ukaweza kutubariki kupitia neno lake Mwenyezi Mungu, ukaweza kutufundisha hilo neno. Mungu akubariki, Mungu aendelee na kukuongezea mengi, ni kwa sababu ya watazamaji wetu. Tumebarikiwa, mbarikiwa Sister Kinyili, mtazamaji wangu nawe mbarikiwa, umekuwa nami Pastor Lucy Michael, nami nikikwambia ya kwamba neema yake Mwenyezi Mungu na ikutoshe. Bye bye.